God is one. God is one. God is one. God is one.
Baba kulamba shikie baba kulamba baba kulamba shikie baba kula. Mimi wapi?
Mi rafiki yenu.
Rafiki yetu?
Ndiyo. Mnataka zawadi?
Ndiyo.
Nani?
Sasa hizi
Salama, karibu. Kwema, karibu.
kwa jina naitwa Hamisi, ni mtoto wa Bibi Halima maarufu labda Mwantolo. Tumekuwa matatizo fulani katika siku mbili hizi kwamba kuna binti unamfahamu anaitwa Mwantolo.
Nafahamu.
Unamfahamu. Hujamuona una muda gani hujamuona?
Na kama siku mbili tatu hivi sijamuona.
Basi kama ukimuona, kwa sababu basi nyumbani pale hayupo. Leo ni siku ya nne. Nimeongea na mama, amesema kwamba na siku ya nne nyumbani hajaonekana. Lakini kama kwa hiyo kama unaweza labda kupatia kumuona pia unaweza pia tupata nini mawasiliano.
Hamna shida.
Kama unaweza labda kumuona pia unaweza ukanipa taarifa, ukanitafuta, nitakupatia namba yangu tuweze kuwasiliana.
Sawa, hamna shida.
Nimpe.
Mimi hapa.
Naweza kuwa rafiki yenu?
Ndio. Anzeni upya. Haya. Kulamba shikie baba, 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 kulamba shikie baba.
Mawasiliano.
Sawa, hamna shida. Za mtaa mshafika.
Na ndio hicho ndio kunakuelekea pia kwa ajili ya kuweza kufuatilia swala. So kwa kuwa nimepita hapa nikaona pia nikupe taarifa kwa uweze na kufahamu.
Hamna shida kaka.
Nashukuru sana.
Niandikie tu humu.
Hamisi. Okay, sawa.
Asante, karibu.
Haina shida.
Karibu tena.
Asante sana. Asante. Asante. Asante.
Shoga yangu. Bora hata nimekukuta.
Maana sielewi.
Kuna nini?
Kwanza nipe kiti nikae.
Karibu kiti hicho hapo mama.
Maana nishachoka kwa umbea huu nilioubeba hapa.
Wewe tena. Uache.
Shoga. Kabla yote shoga yangu, naomba maji bwana. Maana na kiu hiyo.
We, naomba maji, ngoja kwanza. Niambie kwanza kilichokuleta, alafu ndo maji nitafanyaje? Nitakupa. Yaani kwa kwanza huo umbea uliokuleta hapa kwangu kwanza.
Sawa, hamna shida shoga. Shoga, nimekosa uvumilivu na umbea umeukaa hapa. Nikasema hata mpaka kulete huu umbea. Si unamjua Mwantolo ndugu yangu?
Mwantolo. Ndio.
Leo sasa. Leo sijui ndio mjomba wake yule, sijui babake mdogo, sijui kaka yake. Nyumbani kwangu. Alivyokuja ananiambia, "Oh, samahani dada, nimekuja hapa kwako kwa namuulizia Mwantolo, hujamuona?" Akaambia, "Aka, na siku karibia hizo mbili au tatu sijafanyaje, sikumuona mimi." Akaniambia, sawa, lakini leo tuna siku karibia ya 4 tunamtafuta haonekani. Akasema, ameenda wapi? Akaniambia sisi hata hatujui. Lakini akili zangu na ufahamu wangu nikakaa nikafikiria, nikasema
Wanirudisha nyuma, sijaona nakwenda mbele, wanirudisha nyuma, nakwenda mbele, wanirudisha nyuma. Sasa hapa sio cha kulipia, cha familia hicho.
Wewe yaani wewe siku zote uko unatafuta mtu anaingia chooni kwako sasa. Wewe
Ni mkubwa.
Toka huko chooni kwangu.
Unajua sisi familia. Umo kumbe. Yaani nilivyofikiria wapi niende kona choo cha familia.
Familia mimi na familia na pombe. Mimi pombe yako naletea mimi iko sio choo cha pombe, umesikia eh? Iko sio choo cha pombe. Nenda zako huko. Upo kuna pombe kanisaidia huko huko.
Kwa hiyo humu naingia peke yangu. Kwanza choo lenyewe baya.
Mbona umeingia?
Shida tu, ila ngoja nikwambie kitu kimoja, hichi choo kina majini. Niko vizuri, usione kwamba nimeutika. Napita tu hapa kichwa kikanisisimka, nikajua hapa hamna kitu.
Toka mchana kula.
Humu
Bali wewe kuchimba shimo. Toka mchana kwangu.
Hivi ndio vyoo ambavyo vifua anachezaga mlako. Wewe
Mwangalie kwanza. Mwana Isaya mkubwa wewe.
Ha. Nataka kumuulizia Mwantolo. Mwantolo yupo? Wewe Mwantolo.
Koma wewe, Mwantolo umemzaa wewe. Umemzaa Mwantolo wewe. Mwangalie kwanza.
Mwantolo yupo?
Mwantolo yupo, umemzaa wewe. Mwantolo.
Wa
Umemzaa wewe, koma wewe.
Hakuna shida. Sikia mkubwa, yani so vi. Au wote wanachozungumza kwenye masikio yangu tu hicho kweli ni mkubwa. Kumbe rafiki yangu na mkagoswe.
Ito, nimesindikizwa mimi na watu kuja mjini. Wewe mkubwa mwanga. Sawa? Wewe mchawi, sawa, ngoja nikwambie.
Kama unasema Firauni, umesikia?
Utawaweza hao hao. Sasa nikupe taarifa. Mimi lilipotoka limezindikwa, limeaga, limesindikizwa.
Kumbe umekuja na hayo. Njoo
Sasa sikia. Na ukisikia hapa nimerudi, jua la kuja la mganga. Huu mguu natoka. Nakuja na mganga. Na ukisikia hapa nimerudi, jua la kuja la mganga. Kwisha habari yako na huo wanga. Mwisho leo.
Njoo na mganga wako. Yaani wewe na wewe mganga wako wote maalum kubwa wewe.
Bibi yake Mwantolo mimi namjua. Maana yule bibi ana tabia za ulozi ulozi. Na hapa mtaa mzima wanamfahamu yeye. Maana kamuua mumewe, kamuua mkwewe, leo ashindwe mjukuu wake. Kama hajamla nyama, kamgeuza njiwa. Wewe acha shoga.
Jamani. Kwa hiyo umetoka huko ndio hicho tu kimekuleta mamangu, au kuna kingine?
Amna, mimi nikapata nije nikufikishie.
Shogangu. Basi sasa hivi tushakuwa wakubwa, tuache kufuatilia mambo ya watu. Sawa, sasa hivi tukae tumrudie Mungu. Yaani tu watu fulani tukikutana tuongee vitu vya msingi.
Utabadilika lini? Hayo mambo ya watu. Sawa. Kuna vitu nasema nikienda kwa shoga yangu kuna vitu vya maana, unajua unakuja kuleta habari tena za kuuana kweli.
Yaani tu watu fulani tukikutana tuongee vitu vya msingi, tuachane na hivyo vitu vya kufuatilia mambo ya watu. Tena mambo yenyewe ya kichaa.
Au unataka kuwa mchawi? Shoga yangu.
Unajua nakuamini rafiki yangu, ila kwa hivyo hatutaelewana. Na kama ndio hicho ulichokuja nacho basi tutaonana siku nyingine.
Kama ndo umekuja nayo naomba uende tu. Ngoja mimi nimalizie kuosha hivi vyombo.
Karibu. Tuwe makini.
Hatari jamani, sijai kuona. Yaani watu ni umbea, umbea kumtafuta Mungu, ni umbea tu. Sasa dada mzuri kama yule afu anakuwa mbea. Kweli jamani? Hebu vuta picha, angekuwa ndio upo kanisani au msikitini, yaani watu wangefurahije uwepo wake. Umbea tu. Mamdogo. Naomba uje uchukue vyombo mamangu. Maana leo nimekasirika sana kwa kweli. Chukua vyombo vyetu peleka ndani mamangu tupike hapo basi. Na siku nyingine akija mimi kumruhusu hapo kama sipo. Sawa? Njoo chukua vyombo tena tumalize tuingie ndani. Asante, nashukuru.
Maliza hapa. Kumbe mfagio.
Je, nimwage kwanza haya maji. Kuna ufagio hapo mdogo. Fagie fagie hapa tuweke mazingira vizuri. Ufagio, ufagio. Hatari jamani, akija yule usimkaribishe tena humu ndani, sitaki. Kama akija kabadilika sawa.
Wenyewe? Halo? Halo? Wenyewe? Asante. Habari?
Salama, karibu. Salama.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo? Samahani.
Ah, sawa. Karibu ndani.
Okay, asante.
Karibu.
Asante. Mi naitwa Rachel John Jackson. Nimetokea Kinondoni. Nimekuja namtafuta ndugu yangu anaitwa Jenny. Sasa nimeelekezwa mtaa wa nyuma hapo. Hapo dada anaitwa Adija. Pale maybe unaweza ukapata mwanga umpate. Anaitwa Jenny.
Jeni.
Yeah, Jenny.
Hapana. Hilo jina sijawahi kulisikia kwenye huu mtaa wetu. Labda anaweza kuwa na jina lake lingine ambalo linaweza kuwa linajulikana.
Yeah, somebody Mwandoro, I think Mwandoro, I don't remember it. Mwanani?
Mwandoro?
Yeah, Mwandoro. I think Mwandoro, yes.
Sawa. Au unamsemea Mwantolo?
Exactly, Mwantoro, yes.
Ah. Sawa. Labda sababu kuu ya kumtafuta Mwantolo ni ipi?
Mwantoro, mi ni ndugu yangu. Nimetengana naye muda mrefu, almost 10 years. Mpaka sasa hivi sijaonana naye. Sasa nilivyorudi kutoka masomoni, nimejaribu kumuulizia, lakini taarifa zake zile ambavyo inatakiwa sijazipata. So nikaona sio mbaya nije kumtafuta. Ni muda mrefu.
Ah, sawa.
Kama nilivyokuambia ni ndugu yangu huyo, so natamani sana kukutana naye.
Basi haina shida. Mimi nitakupeleka kwao.
Usijali, unaweza tu kanielekeza then mimi nitafika, wala hamna shida.
Basi twende nikakuelekeze njia ili ufike salama.